Yaani mziki umenipiga. Mziki hata siuelewi. Najaribu kuandika lakini wapi. Najaribu kuimba wapi. He, nikasikiliza hizo CD. Ye, ye, ye. Hizo CD vitu ambavyo vinaimbwa. Ye, hiyo sauti yangu. Yaani utasema bata mzee. Sijui ni nini ambacho nilikuwa nimekula. Kwingine sauti imezeka, kwingine sauti ya kijana, kwingine sauti haieleweki. Rebeka nimekwisha. Sasa hapa inabidi hapa haya masongi, ngoja kwanza nijipange. Haya masongi nikafanya niachane nayo kwanza. Nimwambie shangazi Kipusa, mimi nataka kusoma. Najua nikisoma atanipa manani. Atanipa mapesa kama anavyompa Imelda. Nitasoma huko. Lakini mbona nilikuwa nakuwa wa mwisho? Sasa hivi nitajitahidi. Ngoja nije nimwambie shangazi Kipusa. Naweza nikawa daktari nikapasua watu. Sasa si nitapasua hadi ubongo. Nitapasua hivyo hivyo. Si nitakuwa nimesoma. Nitakuwa nimefundishwa namna ya kupasua. Nitapasua pasua. Mbona hata kuku nachinja? Sasa nitaacha kujua namna ya kumpasua mtu. Rebeka jamani, na mimi nataka nifanikiwe. Na jaribu jaribu. Inakuwa ni ngumu. Sijui ni nani amenikanyagia utambi. Na huo utambi hata kuokota. Yaani nashindwa kabisa. Mambo yanakuwa magumu, lakini yatakuwa marahisi.
Madam, umeniita na nilikuwa najaribu kufanya kazi kwa bidii ili niweze kumaliza haraka, lakini nimesikia unaniita. Kuna tatizo gani? Kuna kitu gani ambacho kimetokea hapa? Ha? Kwa sababu hujawahi kuniita majira ya kazi. Kuna shida gani? Hivi Clara, nikuulize, wewe huwa unafanya kazi zako muda gani? Ha? Kwa sababu mimi sikukuweka reception kabisa. Wewe haukuwa reception. Kinachokupeleka pale reception ni kitu gani? Alafu kuna mkaka ambaye alikuja, ha? Ni mpenzi wangu. Na licha ya mpenzi wangu ni mtu ambaye anatusaidiaga project mbalimbali hapa ofisini. Ukamjibu vibaya, ukamjibu ovyo. Ha? Wewe unafikiri mgeni ukiwa unamjibu vile kweli anaweza akarejea katika hii kampuni? Ha? Wewe una akili timamu kweli? Sasa utapitia barua zako kwa HR. Clara, mimi nimekusimamisha kazi kwa muda usiofahamika. Nitaamua nikuandikie kitu gani. Baada ya hapo mimi ndo ambaye nitaamua. Either nikusimamishe kabisa ama nikupe onyo la kuweza kurejea katika hii kampuni. Hii kampuni haitaki majungu, hii kampuni haitaki. Kampuni inataka watu wanaojitahidi na kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kwenda mbali kwa pamoja. Lakini naona nyinyi wenzangu mna kazi ya kukaa na kujiungua tu. Sasa nimeanza na wewe. Na kama kuna mwingine ambaye anaendeleza majungu yake hapa, mwambie. Mimi sitaki kuharibiwa kampuni. Kampuni ambayo nilianzisha kwa uchungu sana. Na hii kampuni nimepata shida sana kuifikisha hapa ambapo ilipo. Kwa hiyo msije mkaniharibia kampuni. Nyinyi mnaweza mkaenda, kwa sababu sio kampuni yenu hii. Ha? Hamna uchungu. Niachieni kampuni yangu. Wewe nenda, pitia barua zako kwa HR. Mi nadhani nimemaliza. Naweza kuendelea na kazi yangu. Hivi madam, nikuulize, yaani mimi ambaye nimekaa chini nikasoma, nikaweka miguu kwenye maji na nikafaulu vizuri, nikaja kuomba kazi hapa, nikakusaidia kazi zako. Leo hii mimi unanijibu majibu hayo? Ya? Kumbuka mimi nina elimu hata kuliko wewe. I have a master degree. You don't have. You have the only degree. Na hiyo project ambayo unazungumzia, ha? Mpaka uweze kuleta mtu ambaye yuko nje. Sisi tulioko ndani hujawahi kutuamini ukatukabidhi that project tukafanya. Madam, nakwambia unapoteza mtu ambaye ni very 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 influential. Mimi ni muhimu sana katika hii kampuni. Madam, najua unachokiangalia ni vile vimaneno ambavyo unaambiwa na watu. But Clara anafanya kazi. Haya, baki na kampuni yako. Wacha mimi nikafate barua uone jinsi makampuni atakavyo nikimbilia. Clara, usitake nikukosee heshima. Nenda kafanye kachukue barua zako kwa upole kabisa, uende nyumbani kwenu. Ungekuwa na master's degree ambayo inaeleweka wewe, hapa kazini ungekuwa unafanya Kazi inayoeleweka. Sio wote ambao wana elimu kubwa kwamba wanaweza kufanya kazi nzuri, hapana. Wako watu ambao wamekaa ofisini na wana elimu kubwa na hawajui kitu gani ambacho wanakifanya katika hiyo ofisi, like you. Umesikia wewe Clara? Sikiliza nikwambie wewe, unaweza akawa mtu ana certificate ana perform kazi nzuri kuliko unavyo perform wewe. Kwa sababu gani? Ya experience ambayo yuko nayo, juhudi ya kazi na namna ambavyo anajituma kazini. Kwako wewe, hiyo master degree yako nenda kaifanyie kazi huko unakoona ni sahihi kwa upande wako, na unaweza ukaifanyia kazi hata nyumbani kwenu. I don't care. Kwa hiyo unaweza ukaondoka sasa, fanya utoke katika ofisi yangu, sitaki vumbi, fanya uondoke. Naona sasa mmeapanga, umefurahi mwenyewe nilivyofukuzwa eh? Naona umefurahi mwenyewe, umetokeza huko, yani kama yani na usura ya tabasamu kabisa. Sikiliza nikwambie, mmepoteza mtu muhimu sana katika hii kampuni kama mlikuwa hamjui. Clara watu wengi wanamlilia. Clara watu wengi wanataka kufanya kazi na yeye kwa sababu anajijua na kujitambua. Ninapofanya kazi huwa sibahatishi. Mwambie huyo madamu wako atanikumbuka tena, atanikumbuka kweli kweli. Wacha bwana, akukumbuke kwa lipi? Ushawahi kuonaga bosi anamkumbuka mfanyakazi? Yaani kwa sababu eti ameondoka kazini? Labda ukute huyo mfanyakazi alikuwa anafanya kazi kweli kweli. Na kwa wewe Clara, nikijua wewe ulikuwa unafanya majungu zaidi ya kazi. Kwa hiyo wewe hata kuondoka katika hii kampuni, mimi najionea jambo la kawaida tu. Wewe unaweza ukaenda, hakuna mahali ambapo unahitajika katika hii kampuni. Nenda. Ha? Umenijungua, umenijungua, angalia sasa. Umeondoka wewe, mimi Gabriela nimebaki. Haya, fanya uchape mguu. Maanake nenda kwenye hizo kampuni ambazo unasema kwamba wanakuhitaji. Hapa Gomzale Enterprise, sisi tumezoea amani na tutaki mtu wa design yako. Mimi nimefurahi sana kweli madam kuweza kukufukuza. Nimefurahi, yani natamani hata nitabasamu. Na leo nakwambia leo, naenda kuagiza nyama yangu kama kilo 1. Nile Gabriela ni furahi, ni enjoy. Wewe mwenyewe kufanya kazi hata hujui. Nakwambiaje, huyo madam akawia hata kukufukuza. Manake wewe mwenyewe mlemavu. Mtu una ka certificate tu unanyosha mdomo, unanyosha mdomo. Ha? Wenzako tuna master's degree, umeelewa? Masters ambayo wewe hata ukiota ndotoni kufikia hapo, labda yani sijui nikwambiaje, labda kiama kiwe kimefika. Ha? Clara, I'm clever. Na najua kwamba I'm clever. Umesikia? Sio nyinyi. Huyo madamu wako mwenyewe mwenye kampuni, kampuni inaongozwa na mazuzu. Ha? Ana kadigrii, alafu anafukuza watu ambao wenye elimu juu yake. Huo ni woga. Huo ni woga. Mwambie kabisa, huo ni woga. Nafuata barua zangu niweze kuondoka kwenye kampuni ya ovyo ovyo kama hii, na tuone kama mtakaa muendelee. Angalia mtu ambaye anaongea, mtu ambaye anaongea mwenyewe hii kazi anaitamani kuliko kitu chote. Aha. Mtu anayeongea anatamani kuliko kitu chochote hii kazi. Hebu fanya uende bwana, vumbi zako huku ndani hatuzitaki, tumechoka kukuona, bosi naye kachoka kukuona, na kama unategemea kampuni itakufa utasubiri sana. Nakwambia wewe utasubiri sana Clara, na sio leo wala kesho, na kuona ukianguka wewe kampuni ikibaki. Na utarudi hapo ukiwa unalia tena, kilio hiko ambacho utalia hakuna mtu atakusikiliza, kwa sababu utakuwa ni sawa na unapiga makelele. Let me tell you one thing, hii kampuni na certificate yangu, but I can work with all my heart, na ninaweza kufanya kazi muda wowote ule, tofauti na wewe mwenye master degree ulikuwa ufanyi chochote.
Yaani sasa mimi wa kukaa huku ndani mwenyewe, nakaa huku ndani mwenyewe eh? Yaani hawa watoto wameenda shule, hata dogo wa karibu wa kukaa naye hakuna, hayupo. Joseph kitu ambacho amekitafuta amenitafutia matatizo. Sasa hata presha ikipanda ikanikamata, sitanimaliza, nani atanipa maji mimi ha? Joseph yani amenichukia kiasi kwamba ati Joyce najiona kama sijui ni kitakataka gani, kwa sababu hauwezi kaka yako akakuweka ukawa unakaa mwenyewe, yaani unakaa tu mwenyewe. Angenipa hata yule Sharon niweze kukaa naye, kwa sababu amemwona Sharon hawezi kukaa katika hiki kijumba, akaamua kuniacha huko Joyce. Ah, yaani Joseph, Joseph, unajua mimi na wewe tumenyonya titi moja. Natamani huko uliko ungesikia haya maneno ya uchungu niliyoyatoa ndani ya kifua changu. Joseph, Mama ungekuwepo hapa. Yaani
Zamira, nimekuita hapa kwa sababu nataka ukachukue barua zako. Mimi sikuhitaji tena hapa ofisini kwa sasa. Nataka uende ukapumzike. Nimechoka. Kila mtu analalamika Zamira hiki, Zamira kile. Nimechoka Zamira. Nataka ukapumzike, ujifunze namna ya kuishi na watu, alafu siku ukiona kwamba sasa unataka kurejea katika hii kampuni na kukaribisha muda na wakati wowote. Lakini ukiona kwamba bado kwenye akili yako bado una mambo mengi yasiyokuwa na msingi, unaweza ukaendelea kukaa huko huko nyumbani kwenu. Umesikia? Nenda nyumbani kwenu, kata jitafakari. Mambo unayoyafanya ni mambo sahihi ambayo unatakiwa uyafanye ama wewe umekuja kufanya kazi hapa. Sawa Zamira? Utapitia barua yako kule kwa HR. Mimi nashukuru kwa kuwepo na sisi. Naona hata adhabu ambayo nimekupa bado haikufai. Madam, kibo, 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 nitaenda wapi sasa madam? Unajua mimi ndo nategemewa kule nyumbani, si unajua jamani mamangu ni mgonjwa. Mbona unaniondoa madam? Nimefanya nini tena jamani? Madam. Kwani ni nini ambacho nimekifanya kikubwa namna hiyo? Kwani nimeua madam? Madam jamani, si uniache niendelee tu kukaa. Yaani madam, tatizo lako wewe madam, sijui ukishaambiwa maneno na watu yani unakuja kiti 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 na huo hicho kichwa chako kilivyo kidogo kama ngoribo. Yaani hata usikilizi wala ufikiri madam. Unakaa tu hapo chini unaanza kusema Zamira namfukuza. Madam, madam, madam. Umesahau hata ule urafiki ambao tulikuwa nao, urafiki wa kashata. Nikikanyaga niking'ata unakatika katika. Madam jamani wewe madam, si unifikiria hata kidogo tu. Kwani uko kudeki choo? Kwani wewe unataka ukachukua ile kazi yangu ya chooni au unataka umpatie mtu mwingine? Madam jamani, jamani, hebu fanya bana kitu kimoja madam, mimi siwezi kwenda kurudi kule nyumbani nikamwangalia yule mwanamke ambaye amekaa pale kwenye ile kitanda hata anyanyuki, nikaanza kumsogeza na kumsimamisha, nikamsogeza na kumsimamisha bila kitu cha kula madam. Kama ungekuwa unalitambua una mgonjwa nyumbani na anaitegemea hii kazi, na hisi ungeifanya kwa ufanisi zaidi, na hisi ungekuwa na nidhamu kazini. Wakati mwingine unakutana na shareholders, umekutana na shareholder barabarani, unaanza kumwambia maneno ya ajabu, ha? Mpaka shareholder anaogopa. Ni nini shida? Kwa nini? Yani kwa nini unakopa mwanamke wa ajabu namna hiyo? Kwa nini hutulii? Ha? Kwani wewe peke yako ndo ambaye unataka kuolewa? Watu wangapi katika hii kampuni hawajaolewa? Kwa nini unakuwa unafanya vitu vya hovyo sana? Alafu ukiambiwa pia na mdomo uache, haufikiri hata kuacha mdomo. Sio leo, sio kesho. Yaani kila siku uko vile vile, afadhali ya jana. Ha? Una kazi ya kwa kichwa hiki kidogo, ambacho umekiita kichwa kidogo kama ngoribo sijui. Ndio kichwa hichi kidogo kinakusimamisha kazi. Umesikia eh? Nenda kachukue barua zako, sitaki maongezi. Tena ukiendelea nitakutupa nje kama jamani, kueleza hisia zako kwamba ni maneno ya ajabu. Unajua hizo hisia zako? Madam, unajua katika moyo wangu mimi nina matatizo gani? Unajua nina matatizo gani? Madam, unajua moyo wangu jinsi ambavyo ulivyo pasuka pasuka vipande. Madam, mimi ndo nimebaki single peke yangu sieleweki. Madam, unajua ni namna gani ambavyo inaniuma? Unajua madam, mimi nina umri wa miaka mingapi? Nina umri wa miaka 30. Na madam, nani ambaye anataka kubaki bendera chuma, mlingoti chuma? Jamani madam, we niache tu madam. Uwe, kule kwetu yani nakaribia kuota ukucha. Nakaribia kuota ukucha kama jogoo. Madam, haya, naenda kuchukua hizo barua, wala hata usinifukuze kama ng'ombe. Mimi naenda tu.